PromoverTV, a home of testimonies.
Kanisa la mtu, ila yapo makanisa ambayo watu wamefanywa maziginari kabisa, yani kama matahira mazezeta. Ukiwaona wanatembea tu, wakiambiwa tu wanatoa mpaka vyote vinaisha, vyote vinaisha, wanabaki hawana kitu na wanabaki maskini kabisa. Wale wenye yale mahudumu unakuta wamejinemesha, wamejitajirisha, ni matajiri wakubwa, na hata uende una shida hawezi kukusaidia, hata shida 10,000 hakupi. Amejikusanyia utajiri mkubwa. Nakumbuka mtumishi mmoja, huyo huyo baba ambaye nilikuwa namtafuta, wewe baba yangu wa kiroho, niliwahi kusikia siku moja anasema, nina utajiri ambao mimi hata nikifa leo vizazi vinne mbele yangu nyuma yangu vitakula utajiri wangu. Sasa unaangalia huyu mtumishi anajilimbikizia utajiri wote wa namna hii, anawanyonya watumishi wake, watoto wake wa kiroho ambao anawaita ni watoto wake wa kiroho. Toeni, toeni, unajua unakuta wanatoa mpaka wanaishi. Wengine uzeni nyumba, uzeni sijui magari yenu, mwekeze mpande kwenye madhabahu. Wanauza, wanabaki hawana kitu, wanaishi maisha ya kutangatanga. Na imefikia hatua hadi wengine wamefikia hatua ya kuchukia kusali, ya kuchukia kumtumikia Mungu, wameamua kuachana kabisa na mambo ya kusali kwa sababu ya watumishi wa namna hii. Hawa watumishi mimi nimekumbana nao. Nakumbuka siku moja nikiwa Dar es Salaam hapo Sebreni ambapo tulianzishia kanisa, nikawa niko pale ninafundisha neno. Mama mmoja baada ya ibada alinifuata akaniambia, tungekuwa na watumishi kama wewe Dar es Salaam wanaohubiri neno kweli hivi, hata sisi tungekuwa kiroho. Lakini watumishi wetu anakuja tu na mstari mmoja. Mstari mmoja huo kwamba alitoa sadaka akabarikiwa, sasa toeni, lete mwenye milioni 1, mwenye 100,000, mwenye sijui ngapi, unatoa hata mwenye shilingi 10. Wanaanzia kwenye milioni 10, milioni 20, milioni 50, mwenye milioni 5, mpaka anafikiwa mwenye 2,000, mwenye 1,000, hawaachi hata 100 hadi 500. Anasema tungefundishwa hivi, watufundishe. Nikamwambia kwani wafundishe? Anasema wangetufundisha hivi na sisi tungejua kuhubiri. Watufundishe tujue kuhubiri na sisi tutoke kimaisha. Anakuja na kamstari kamoja ndo ako anasimamia tu mafuta sijui nini nini, yani basi, afu anakusanya hela wanaondoka. Akaniambia, mtumishi, ninaiona vita yako, vita yako ni ya watumishi wenzako. Na ndivyo ilivyokuwa. Imepita, nimepita, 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 nimepita. Kipindi kigumu sana. Nimeendelea hivyo katikati ya huduma. Sasa kule Dar es Salaam nilipopeleka yule mtumishi, nimempeleka kanisa likaendelea. Namshukuru Mungu akawa anafanya vizuri. Lakini yule mtumishi niliyempeleka akawa kama vile ana uchu wa madaraka, ana kiu, yani ana ile tamaa. Mimi nikienda kule ananiambia, mama, nipe madaraka, nipe madaraka, nipe madaraka. Sasa nashangaa, unataka madaraka gani? Mbona wewe mimi nimekubali kubaki kijijini, wewe nimekupa kanisa la mjini. Mimi nimekubali wewe huku ndio mchungaji kiongozi, wewe ndio bosi hapa. Wewe bila wewe hakuna anayesema chochote hapa. Yani wewe ndio unamaliza yote. Unataka madaraka gani? Mimi simuelewi. Tumeendelea hivyo, narudi naenda, narudi naenda, narudi. Sasa ikafika kipindi fulani nikawa kwenye ulimwengu wa roho, ilikuwa mchana, nikawa nimesimama, nikajiona nimesimama juu ya daraja. Akaja Yesu. Alivyokuja Yesu akawa na tabasamu zuri sana, zuri kweli, anatabasamu. Alivyokuwa na tabasamu akaniambia hivi, JENOVIVA, hongera, mitihani ya kwanza umeishinda, sasa unaenda kuanza mitihani mingine. Akaniambia, tulikuwa tumesimama juu ya daraja, alikuwa ameshika kitu kama mfuniko hivi, yani mfuniko kama wa pipa, sio wa pipa, yani kimfuniko cha chuma. Akaniambia hivi, umeshinda mitihani ya kwanza, sasa hongera, umeshinda mitihani ya kwanza, unaenda kwenye mitihani mingine. Akaniambia, unaona kule ndani? Akanionyesha kule chini ya maji. Nikamwambia ninaona. Nilikuwa naona kama kuna shimo ndani kule chini ya maji. Akaniambia, sasa chukua huu mfuniko, nenda kafunge ule mlango.
Nikaenda nikapokea ule mfuniko pale kwa Bwana Yesu. Nilipopokea ule mfuniko, nikawa nashuka kule pembeni ya daraja. Namwangalia, ananifanyia hivi, nenda tu, nenda tu, usiogope. Anatabasamu. Naenda huku natetemeka, naogopa. Namwangalia, ananiambia nenda tu, nenda. Naenda, naogopa, natetemeka. Natetemeka, naogopa. Ananiambia tu nenda, ananifanyia nenda, nenda. Naenda. Mwisho wa siku nikajikuta nimeingia kwenye yale maji. Nilivyoingia kwenye yale maji, nikashuka kwenye yale maji, nikashuka, nikashuka maji, kumbe yalikuwa ni mengi. Yaani mwanzoni akata ananiambia nijua ni maji madogo tu. Nikaingia kwenye yale maji, nikashuka kwenye yale maji. Nilivyoshuka kule chini, naenda na ule mfuniko nifunge, nikakuta kuna falme za watu maelfu na maelfu wamevaa nguo nyeusi, wamezunguka lile shimo. Sasa nilivyofika pale na ule mfuniko, kwa kweli sikuona kama nilifunga au sikufunga, ila nilijikuta nimekamatwa na wale watu, nilipigwa, nilipigwa, nikapigwa, nikapigwa. Walivyomaliza kunipiga wakaenda wakanitupa sehemu, yani wakizani kabisa wameniua, na mimi nikaona kama vile nimekufa. Lakini baadaye akaja Bwana Yesu. Alivyokuja, hakuja Bwana Yesu, alikuja malaika kwanza. Alivyokuja malaika, nikaona wananibeba, wananileta mpaka wanaingia hapa nyumbani kwangu kwenye mlango wa geti, wakanipeleka mpaka chumba cha maombi, wakanilaza kitandani. Nikaona mmoja anasema lete, chukua drip, akachukua drip, akaniwekea drip, wakaniponya ponya yale majeraha. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikaamka. Nilivyoamka nikaona wananichekea. Wakati wananitibu, wananifanyia yote, ninaona nimekufa, huku ninaona ninatibiwa, huku ninaona ninavyobebwa, huku ninaona kila kitu kinachoendelea. Baada ya hapo nilivyozindukana pale, nikawauliza wale malaika. Wanacheka. Walivyokuwa wanacheka nikawaambia hivi, nimefunga. Wakaniambia hongera, umefunga. Nikasema asante Yesu, nimefunga. Lakini pole, umeumizwa sana. Nikasema yeye wamenipiga, ila utapona. Wakanitibu, wakaniongezea madripu, wakanihudumia. Baada ya hapo nilivyopona, wakaniambia haya, nenda kazini. Nikainuliwa tena, nikaona natoka napita hapa uani kwangu, nikaondoka nikaenda. Nilivyoenda nikakutana na falme nyingine. Hawa walikuwa wamevaa nguo nyeusi. Yaani ni ufalme, yani kama vile nitolee mfano, yani kama kiongozi wa nchi na majeshi yake. Nikakutana nao. Hawa nao walikuwa wamevaa mavazi mekundu. Yaani wengi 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 sana. Wakasema huyo hapo kumbe hajafa. Wakanishika, wakanipiga, wakanipiga, wakanipiga. Unajua walikuwa wananipiga, wanapiga, halafu nilichoshangaa hawakuwa wananipiga huku juu, walikuwa wanapiga kuanzia kwenye magoti kushuka chini, wanapiga miguu tu, miguu tu. Na miti waliokuwa wanatumia kupiga, yani kama wanapiga mbwa mwizi, yani sio wanapiga kijitu gani. Wakapiga, wanapiga, lakini mbona wanapiga kwenye miguu? Yani napigwa kwenye miguu mpaka nazimia. Halafu wakimaliza yale mamiti yao wale wanaacha wamenirundikiepo hapo, yani nakuwa kama mlima, mimi niko mule ndani. Anakuja baadaye, namuona Bwana Yesu anakuja, akifanya tu hivi mkono, ile miti inatoka, halafu na mimi nainuka. Nikiinuka anatabasamu, anacheka, halafu ananiambia nenda. Nashangaa, mbona Bwana Yesu anisaidii? Mbona yeye ananiacha tu mimi, yeye anisaidii? Sasa wakati hayo yote yanaendelea hapa nyumbani, nakuwa nawaambia jamani, mimi Bwana Yesu, kwanza ilikuja taarifa kabla ya ile kuambiwa kwamba nimeshinda mitihani ya kwanza naenda kwenye mitihani mingine. Ilikuja taarifa kwamba nitaugua. Mungu akaniambia nitaugua, lakini nitapona, sitakufa. Na akaniambia hatua zote nitakazozipitia katika kipindi hicho cha ugonjwa, na mpaka ikufikia hatua ya kulazwa hospitali, kuwekewa madiripu na kuendeshwa kwenye kile kitanda cha hospitali na kuna kile kiwilichea. Hivyo vyote akawa ananionyesha, utapita hapa, utapita hapa, utapita hapa, utapita hapa, lakini utapona. Na baadaye ndio akaja akaniambia mitihani ya kwanza umeshinda, sasa unaenda kwenye mitihani mingine ya pili. Ndipo hapo sasa nikawa nawaza, mbona haji kunisaidia? Mbona anakuja, yani yeye anasubiri mimi nipigwe, wananiumiza ndo anakuja. Mbona hapa leo wananipiga haji? Ikawa inanisumbua. Sasa nikawa nikitoka nawaambia, jamani, mimi kwenye ulimwengu wa roho napigika sana. Yani nimepiga kiasi kwamba niko kama mbwa, yani kiasi wakinileta kama hapa wakanitupa hapo, hamna atakayeweza kusimama. Sasa nikaendelea na ile mitihani.
Nikapambana na huo ufalme, walikuwa wamevaa nguo nyekundu, wakanipiga, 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 wakanipiga. Walivyonipiga, wanapiga kwenye miguu tu, baadaye wanaondoka. Anakuja Bwana Yesu akinyosha tu mkono hivi, ile miti inatoka, nainuka, ananiambia nenda. Anafurahi, anatabasamu. Naendelea na safari. Nikiendelea tena huko mbele nakutana na ufalme mwingine. Nikutana na ufalme mwingine, napigwa, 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 napigwa. Nikimaliza kupigwa, yani wanatupa kabisa, wanajua amekufa. Baadaye anakuja Bwana Yesu ananyosha mkono tu hivi, naamka, naendelea tena. Sasa nasema hivi ni nini nikiwa katika ulimwengu wa mwili? Mwisho wa siku nikawa najikuta naumwa miguu, naumwa miguu, naumwa miguu, naumwa miguu, jamani, naumwa miguu, naumwa miguu, naumwa miguu, naumwa miguu, naumwa miguu. Ilifikia hatua hata nikawa sasa hoi kitandani. Nilivyokuwa hoi kitandani, mwisho wa siku nikawa mimi kazi yangu ni kuwapa taarifa ambao watu wangu wa karibu, mchungaji wangu, mume wangu, jamani, kinachoendelea ni hiki, kinachoendelea ni hiki, ila msiogope, mimi sitakufa, nitapona. Msiogope, mimi sitakufa, nitapona, ila ninapitia kipindi kigumu sana. Sasa baadaye miguu, miguu, mwisho ukashikwa moyo. Ulivyoshikwa moyo sasa, siku moja nimekaa, ilikuwa usiku, nimekaa hapa uani kwenye viti, nimenyosha miguu. Baadaye nikasema mimi nataka nikalale. Nilivyosema nataka nikalale, wakaniambia utaweza kutembea ufike tukushike? Nikamwambia msinishike, nitaenda na shikashika ukuta nitafika ndani. Nikaja na shikashika ukuta mpaka nikafika ndani. Nilivyofika ndani nikalala. Sasa nalala kitandani hivi, nakutana na wembe kitandani. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu anafunua kuna wembe kitandani. Huu wembe nao wa nini sasa? Huu wembe wa nini? Au Mungu anataka kunipiga tena? Maana siku za nyuma nilikuwa nikiwa nimelala huku kwenye chumba changu ambacho nalala na mume wangu, na ikiwa ni wakati Mungu anataka kuzungumza na mimi, nikilazimisha kulala huku, yani kunakuwa na wembe ambao unanikatakata mpaka nitaamka niende chumba cha maombi nimsikize Mungu, alafu ndio nirudi. Sasa nashangaa nakutana na wembe pale kitandani. Huu wembe nao ni wa nini? Baadaye nikalala. Lakini wakati huo nina shida ya moyo. Kila saa nasema jamani, moyo, moyo. Kuna wakati moyo unasimama, nakosa pumzi, nakosa hewa, nakosa pumzi, nakosa hewa. Sasa huu wembe ni wa nini? Ghafla nikapitiwa na usingizi. Yaani ule usingizi ambao nusu macho nusu nimelala. Ghafla nikaanza kuona, naanza kujiona moyo wangu. Moyo umesimama, damu zimeganda, moyo umekuwa mweusi, damu zimeganda kabisa ndani ya moyo. Lakini nashangaa, mbona moyo umeganda, damu zimeganda, moyo umesimama haupigi, halafu mbona ninaweza kuongea? Siwezi kupumua. Namwambia mume wangu, mume wangu, washa feni, washa feni, washa feni, peleka hadi mwisho, ongeza hadi mwisho. Mwisho wa siku namwambia, hebu kachukua feni na ile kule kule chumba cha maombi, lete, ongeza upepo mpaka mwisho nipate upepo. Mume wangu anaongeza feni, lakini bado hewa ni ndogo. Naona moyo wangu umesimama, damu zimeganda, mapigo ya moyo hapo. Lakini mbona naweza kuongea? Mimi mwenyewe najishanga, mbona naweza kuongea? Mbona naweza kuongea? Mimi nimekufa, lakini mbona naongea? Baada ya hapo nikaona ghafla mkono unakuja kama kiganja, ukachukua ule wembe sasa pale kitandani. Ulivyochukua ule wembe ukachana huku chini kwenye ncha ya moyo, na mkono mwingine ukaja na gazeti, yani hii mifuko ya kaki, ukakinga huku chini ya moyo. Ulivyokinga huku chini ya moyo, mkono mwingine unakamua ile damu. Ule mkono mwingine tena ukachana huku juu, ikawekwa drip ya damu. Ilivyowekwa drip ya damu huku juu, mkono mwingine unakamua ile damu iliyoganda, na mkono mwingine umeshika bahasha ambayo inaingia ile damu iliyoganda nyeusi iliyoharibika, na huku juu naona damu inaingia. Sasa ile damu inapoingia, naona kama kuna vitu vinapanda vinashuka, vinapanda vinashuka. Namwambia mume wangu, mume wangu, naona hivi na hivi, naona hivi na hivi, niko kitanda, niko hoi kweli, naona hivi na hivi, naona hivi na hivi. Basi ile damu zilipita siku tatu inaingia. Ilikuwa inaingia taratibu, yani huku kwenye wanapokamua ikitoka tone huku juu inaingia tone, ikitoka tone ilikuwa inaingia tone. Yani haitakiwi huku itoke nyingi, huku ingie kidogo. Kiasi cha ile inayoingia ndio kiasi cha hii inayotoka, kiasi cha ile inayoingia ndio kiasi cha ile inayotoka. Siku ya tatu ule moyo ukajaa, mishipa ya damu ikaanza kufanya kazi. Lakini wakati huo nashangaa, mbona mimi kama nimekufa?
Lakini mbona kama naongea? Mbona naona haya yote? Yaani najiona kabisa hapa ilikuwa mimi ni mazishi, lakini bado ninaongea. Basi siku ya tatu ile damu ikawa imeisha, nikakaa vizuri. Nilivyokaa vizuri, lakini niko dhaifu. Niko dhaifu kabisa kabisa, niko dhaifu. Damu ikaisha, nikatoka hapo, nikatoka nje. Lakini siwezi kuongea sasa kwa sauti. Naongea taratibu taratibu, yani moyoni, moyo natamani yani niushikilie hivi, moyo natamani niushikilie, niubebe. Nasema Mungu wangu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Lakini kinachonitia moyo ni zile taarifa za nyuma kwamba nitapitia hapa, nitapitia hapa, nitaugua, nitaugua, nitapita pambana hivi, lakini sitakufa. Zile vita zikaendelea. Vita zimeendelea, vita zimeendelea, vita zimeendelea. Hawa watu wananiambia kwamba umekataa, tunakuua, tutakuua, tutakuchukua tu, tutakuua, tutakuchukua. Vita zimeendelea, vita zimeendelea. Wakati huo mimi natakiwa nihudumie kanisa, wakati huo natakiwa nihudumie watu, wakati huo vita zinaendelea huku kanisa la kule Dar es Salaam nanitegemea. Basi nikajikuta niko kwenye wakati mgumu. Sina mtu wa kumwambia hayo yote, sina mtu wa kumsimulia, sina mtu wa kunifariji, sina mtu wa kunitia moyo. Yani walioko nyuma yangu, mimi mwenyewe ninayeugua ndio naye mimi mwenyewe nawafariji, mimi mwenyewe ndio nawatia moyo. Kwa hiyo ikawa ni kipindi kigumu sana, lakini kilichokuwa kinanitia moyo ni ile sauti ya Mungu inasema na mimi, inasema na mimi. Baadaye siku moja nikapata nafuu. Nilipopata nafuu nikawa nimetoka nimeenda sokoni. Nikamwambia pasta, nataka leo niende sokoni. Akaniambia mama, utafika? Nikamwambia nitafika. Utafika? Nitafika. Nitatafuta hata teksi ya shilingi 5,000 inipeleke sokoni. Ikanipeleka sokoni. Nimeenda sokoni nikarudi. Nilivyorudi nikarudi niko vibaya sasa, maana nimetembea tembea, mwili haujawa na nguvu, sasa niko vibaya. Nafika hapa namkuta pasta wangu ananiambia, mama, kamanda wetu, shujaa wetu. Naambia pasta, usiseme hivyo, yani hapa mimi nina hali mbaya, hapa niko vibaya. Pasta, usiseme hivyo, mimi hapa niko vibaya. Hamna mama, we ni kamanda wetu, ngoja nikuoneshe. Nikamwambia pasta, unanionyesha nini tena? Akachukua simu akaniambia, mama, soma hili tangazo. Hilo tangazo likawa linazungumzia kwamba kuna shimo lilionekana sijui kwenye bahari gani, sijui Pasifiki, sijui wapi wapi huko. Lile shimo lilikuwa ni shimo la ajabu. Sasa lile shimo limeonekana, halionekani tena, limetoweka kwenye mazingira ya kutatanisha na haijulikani nani aliyelifunga. Kwa hiyo nikasema, Mungu wangu, ndiyo maana vita ni kali. Kumbe Mungu alinipeleka kufunga hili shimo, huu ndo mlango wa Mungu alinipeleka kufunga huko. Mungu nisaidie, ndio maana vita ni kali. Basi pastor akasema, mama, umefanya kazi ngumu, umefanya kazi kubwa. Nikasema hili shimo mimi nilijua liko hapa labda hapa Kasulu, yani hapa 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 wilayani, nilijua liko hapa hapa. Sasa kumbe liko hilo shimo liko huko mbali pote. Hili shimo ni shimo la namna gani? Nikaliona ile shimo kwenye simu na kwenye taarifa ya habari walitangaza, kwenye mitandao ya kijamii lilionekana lile shimo kwamba kuna shimo lilikuwepo na limetoweka kwenye bahari hilo hiyo ya sijui kwenye kisiwa gani huko Pasifiki, huko mbali huko. Basi nikasema ndio maana nashambuliwa sana. Sasa nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Mwisho wa siku tena Yesu akaja. Alivyokuja Yesu akaniambia, hongera, umeshinda. Umeshinda, sasa unaenda kwenye mtihani mwingine. Akanipa chuma fulani hivi hivi. Hicho chuma nimekuwa nikikiona wakikitumia watu wa idara ya maji. Ni vyuma ambavyo wanafungulia yale mabomba, yani unaweza ukakitanua, unaweza ukakipunguza, ukakikaza kwa nati kinaongezeka hivyo, wanatumia watu wa idara ya maji. Yesu akaniita akaniambia, hongera sana, umeshinda. Sasa ingia humo, nenda kafunge huo mlango. Nikasema, nikiangalia kule ndani ni giza nene sana, giza nene sana. Sasa kwa sababu ni Yesu napokea, lakini niko natetemeka, niko natetemeka kweli, niko natetemeka kweli, niko natetemeka. Ananiambia nenda kafunge, ingia. Nikimwangalia ananiambia ingia. Naogopa kuingia, ananiambia ingia. Nikaingia ule mlango, ilikuwa ni mlango wa duara. Yaani mlango wa duara unaingia hivi, yani duara kwenda kule. Sasa nikawa nimeingia. Nilivyoingia kule ndani ni giza nene sana. Lakini kwa mbele kidogo tu nikaona kwenye ukuta hivi chuma kinang'aa.
Nikaingiza kile chuma nilichoshika, nikafunga, nikakaza, nikasogea mbele tena nikaona chuma kingine, nikafunga, nikakaza, nikasogea mbele nikaona chuma kingine. Kabla sijakifikia, kumbe hapo katikati kuna shimo. Nikashuka kule kwenye shimo, nikashuka, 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 nikadondoka mle, nikadumbukia, nikajikuta niko kuzimu. Huko kuzimu nikakutana na ufalme mmoja mkubwa sana. Hawa ufalme walikuwa wamevaa mavazi ya sarafu, yani rangi hizi za rangi za sarafu hizi, rangi ya shilingi 100, rangi ya 50. Wamevaa mavazi ya rangi ile. Nikakutana kule na huo ufalme. Wakanidaka, wakanipeleka, wakanipiga, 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 wakanipiga. Walipomaliza kunipiga wakaniweka kwenye kiti fulani hivi. Kile kiti kilikuwa kina mionzi ya umeme. Walivyoniweka kwenye kile kiti kilikuwa kina mionzi ya umeme, nikatikiswa pale na ule mionzi, nikapiga kelele na muite Yesu, nikapiga kelele, nikapiga kelele. Baada ya hapo nikawa yani kile kiti kama vile kikanitema hivi. Kilivyonitema kikanifukuza, kikaniweka pembeni. Mwisho wa siku wale watu sasa wakanishika. Walivyonishika nikakimbia, nikakimbia, nikakimbia. Walivyonishika, walivyonidaka, nikawaponyoka, nikakimbia, wananikimbiza, wananikimbiza, nikatokezea kwenye ule mlango. Kwenye ule mlango nikafunga. Nilivyofunga ule mlango, nikawa nimefanikiwa kufanyeje? Kutoka. Nilivyotoka nikafunga sasa na kile chuma. Nikaondoka. Nilivyoondoka nikaendelea kutembea kule mbele, nikakutana na watu tena, ufalme mwingine, wamevaa mavazi ya rangi, yani rangi kama za kijivu kijivu hivi, wengi kama majani. Nikamatwa tena, nikapigwa, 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 nikapigwa. Sasa namuona Yesu, Yesu anakuja. Kwa nini Yesu anakuja? Mimi nimeshapigwa sana. Kwa nini asije kunisaidia mapema? Kwa nini anakuja pale ambapo mimi nimeshaumizwa ndo anakuja? Akija ananiinua, naendelea na safari. Basi nikaendelea hivyo. Mwisho wa siku nikawa natafuta sasa msaada huku, jamani, niombeeni, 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 niombeeni. Siku moja, yani unajua wakati huo sasa siwezi kuomba, yani siwezi kuomba, nimebaki niko kama kapi, yani nipo nipo tu, nipo nipo tu, nipo nipo tu, yani sijielewi, sijitambui, yani nipo nipo tu, sielewi lolote. Basi nimeenda hivyo, mwisho wa siku Mungu kwa kweli, Mungu hajawahi kuwaacha watu wake. Mungu hajawahi kuwaacha. Kwanza siku moja nikaona kule kwenye ule mnara mrefu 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 ambao nimefungiwa pale, ule mnara ukavunjika hapo katikati, ukakatika ka. Ulivyokatika ile minyororo, mimi nikaanza kushuka sasa, naanguka, lakini nashuka naanguka, nawaza nikifika kule chini mimi nitasagika, nitakuwa kama majani, yani nitakuwa kama sijui kama udongo. Cha ajabu nilifika kule chini nikajiona niko huru, natembea. Natembea sasa, natembea, yale majitu wale viumbe wakaanza sasa, ikaanza kuwa mtafutano kwenye lile pori. Wananikimbiza, wananitafuta, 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 yani tunatafuta, mimi nikipita huku wananipita, wananipita. Nikaanza kuona, naanza kutoka, natembea, natembea, nakimbia mwe, nakimbia, nakimbia. Mwisho nikaona njia ya kutoka. Nilivyoona njia ya kutoka, ilikuwa ni njia ambayo iko katikati, yani katikati ya mapango, yani unapita ni mawe tu yamezunguka, mawe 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 mawe, ndio umo unapita katikati ya mawe, kuna njia umo unapenya penya unapenya penya unapenya penya. Sasa nikajikuta niko na wamama wengine, baba mmoja na huyo baba, mama alikuwa ameshika mtoto na mbaba na mimi, tukawa watatu. Kule chini kule nilikuwa wakati tunateswa hawa mama nilikuwa ninawaona huyu mama na huyu baba tunateswa wote. Lakini hawa watu inaonekana wako nchi, sijui ni wako nchi gani sizijui. Lakini hawa watu wanasema kwamba yani hawa watu hawa tukiwaweza hawa basi. Tukiwaweza hawa basi. Sasa wanapambana watu weze. Inaonekana huyu baba tena, huyu baba amewashinda, huyu mama amewashinda, mimi nimewashinda. Kwa wanapambana watu weze, lakini tumefanikiwa kutoka wote. Nikajikuta sasa kule kwenye ile njia tunatoka, tunapanda, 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 tunatoka kuzimu. Tunapanda kwenye hayo mapango. Safari ilikuwa ni ndefu sana. Yaani nilikuja kuona tumemaliza ile pango kutoka mule, imepita yani kama miezi kadhaa. Mimi bado naendelea kuomba, imepita miezi karibia 6 ndio naona nimefika sasa sehemu. Nasema hivi nimewezaje kufika hapa? Nimetoka kule ambapo nilikuwa nimefungiwa. Yaani nilijikuta kumbe nilikuwa niishakamatwa, niishatekwa na watu wa kuzimu, watu wa ufalme wa giza bila mimi kujua.
Kwa hiyo kwa sababu ya kuomba na kuendelea kumuita Yesu, nimemuita Yesu, nimemuita Yesu, nimemuita Yesu. Mwisho wa siku sasa nikawa nimejikuta nimetoka, lakini bado naona siwezi chochote, sina nguvu, sina nini, kila kitu nimenyang'anywa. Baada ya hapo sasa, huku kwenye upande wa kanisa inatakiwa usajili, kusajili kanisa inatakiwa kuna, yani shetani anataka sasa kuinua tatizo lingine kwenye eneo hili ili tufungiwe nini kanisa. Ikaonekana sasa hapa natakiwa kufanya mambo ya usajili, na ili nisajili lazima nisome. Nikajikuta natafuta chuo nisome. Yani nikajikuta kila ninapoenda kutafuta msaada, naenda kutafuta msaada kwao. Yeye naenda kutafuta msaada kwao. Nimeenda kutafuta chuo nisome. Chuo hiki kumbe kinaubia na hawa watu. Sasa mimi nimesoma, Mungu ananiambia usisome hapo. Namwambia sasa Mungu, mimi kanisa nataka kufungwa. Nafanyaje? Natakiwa nisajili kanisa. Ananiambia usiende, mimi nitalilinda kanisa. Ubinadamu, naogopa. Nikajiunga na chuo, nikaanza kusoma. Siwezi kukitaja chuo hicho. Nikaanza kusoma. Ilikuwa ni kusoma tu kwa mtandao. Na kwa bahati nzuri nzuri au mbaya sijui, sikuenda mimi kwenye, nilimtuma pastor ambaye yuko kule Dar es Salaam, nenda kanichukulie form tena ujaze, akasaini mwenyewe, akaniunga, nikajiunga kwenye, lakini ikawa ni tatizo tena mimi kujiunga kwenye kile chuo. Wanakuja usiku wananiambia, sasa Genoveva, umejiunga kwenye chuo chetu, saini na hapa, maingia kabisa, wewe umeshakubali kujiunga kwenye chuo chetu, ingia kabisa mazima kwenye hiki, kwenye yani uwe na sisi. Nasema jamani, hizi ndoto na hizi ni nini? Naota ndoto ya namna hiyo, nashtuka. Naota ndoto ya namna hiyo, nashtuka. Sasa siku moja Bwana Yesu akaniambia, nimekukataza usijiunge kwenye hiki chuo kunisikia. Ona hiki, akaanza kunipa story ya sasa ya kile chuo. Kile chuo kiko hapa Kasulu, hapa Tanzania, lakini kimeanzia nchi za nje. Na huko waanzilishi wale ndio wenye hayo maagano. Kwa hiyo wanajikuta wanaungamanisha watu, yani wewe ukijiunga kwenye kile chuo na wewe umejiungamanisha nao, ukijiunga na umejiungamanisha nao. Yani wana namna ambayo shetani ana namna ambayo yani unaweza ukajikuta umejiingiza bila wewe kujua. Nikajikuta kwenye kile chuo ninasoma, kumbe kina wanaubia na watu wa huko kuzimu. Sasa wananifuata wananiambia saini kabisa na hapa, maana ulisha saini huku, ingia kabisa. Naambia mimi siwezi kuingia. Sasa wananiambia unakataaje wakati vitu vyako vyote tumesha kunyang'anya? Tulishachukua vya kwako vyote. Nawaambia mimi hata kama mmechukua, mimi nilijiunga kwenye hiki chuo ili nipate usajili, nipate vyeti, nisajili kanisa, niweze kumtumikia Mungu kwa uhuru. Lakini kwa sababu kwa ajili ya hili mimi siwezi. Na wakatalia. Wananiambia unaenda, naondoka, naona kwenye ulimwengu wa roho naondoka, lakini wananiambia unaenda, lakini vya kwako vyote tunavyo. Najikuta kumbe vitu vyangu vyote vya kiroho, sijui ni vipawa, sijui ni nini wanazungumzia, lakini yani nimebaki nipo nipo tu. Ashukuriwe Mungu ambaye hawatupi watu wake. Mungu hawatupi watu wake. Mungu hawatupi. Mungu wakati ulipofika alipoona sasa yatosha, alianza kuwa anakuja kunisaidia. Alianza kuwa anakuja kunisaidia. Mungu akawa anakuja ananisaidia, ananitoa huku, ananitoa huku, ananitoa huku, ananitoa huku. Nikajikuta naanza kuwa na nguvu, naanza kuwa na weza, yani naanza kuweza tena. Yani kiasi nilikuwa siwezi tena. Naanza tena kuweza tena. Naanza kujikuta tena naanza kusoma, yani naanza moja. Yani nilirudi kuanza sifuri, kuanza zero kabisa. Kwa hiyo nimekutana na changamoto nyingi sana kwenye huduma. Baada ya hapo nimeshinda upande huo. Shetani siku moja kule Dar es Salaam waliendelea wakapata kanisa, wakapata kiwanja. Mtu mmoja alijitoa kwa ajili ya kanisa, ya kanisa akatoa kiwanja. Huyu mtu Mungu alinikutanisha naye, alikuwa hana hata shilingi 100, hata sarafu, na shuhuda zipo ambazo mwenyewe alishuhudia. Hata shilingi 100, nikamuombea Mungu akamfanikisha, yani kufikia level ya kuitwa milionea. Yani milionea. Sasa huyu mtu kwa kulingana Mungu alivyombariki akatoa kiwanja cha kanisa.
Kwa sababu alikuwa na maviwanja mengi pale Dar es Salaam. Alipotoa kiwanja cha kanisa akanikabidhi, akaniambia sasa mama, upange muda uje ubadilishe hati kwa ajili ya kutoa kwenye jina langu kuweka kwenye kanisa. Nikasema sawa. Bahati mbaya nikafanya uzembe, na kwa sababu sikutarajia kwamba angeweza kunigeuka. Lakini baadaye wakaanza ujenzi, mtu mmoja tena akatoa hela, wakajenga kanisa. Kwa kanisa likajengwa, kanisa wakapata eneo na kanisa likaendelea. Nikaenda kufungua kanisa. Mchungaji akaingiliwa na hali ya tamaa. Alikuwa anapewa posho nzuri, akaingiliwa na hali ya tamaa. Lakini nisiseme tu kwamba ni tamani, simlaumu sana, yamkini ni shetani. Maana kabla ya hilo mimi Lucifer aliniambia hivi, shetani, Genoveva. Yaani baada ya kuwa sasa anaona ameshapambana sana sana juu yangu, aniangusha nitoe kwenye mstari wa Mungu, ameshindwa. Akapambana kwa habari ya kanisa kuwa kanisa imeshindikana. Ikabidi aniambie, Genoveva, naomba unipe kanisa moja tu basi, nipe hata kanisa moja. Nipe basi hata kanisa moja Genoveva, nipe basi hata kanisa moja. Halafu anaunguruma, Genoveva nipe yani napiga kelele, kelele nzito, yani ya hasira. Yani amekosa vyote, basi asikose hata kimoja. Nipe basi Genoveva hata kanisa moja. Mimi nikamwambia Lucifer, siwezi kukupa hata kanisa moja. Lakini ile sauti yake ikawa inalia, anapiga kelele, yani hadi mwangu inajirudia rudia. Yani ile kanisa sauti inaendelea kujirudia kule kwenye yale mapango ya kuzimu. Sasa baada ya hapo alivyokuwa ananiambia nimpe kanisa moja, baada ya kuwa maana alitaka nimuuzie kanisa, mimi nimuuzie kanisa, yani nipe pesa, mimi nimuuzie kanisa, niwe tajiri, niwe na makanisa makubwa, niwe nini. Mimi nikawa nimegoma. Lakini mwisho wa siku akaniambia nipe basi hata kanisa moja tu, nipe basi hata kanisa moja. Mimi nikasema siwezi kukupa kanisa hata moja, na najibizana naye Lucifer. Akapata hasira kweli. Baada ya hapo vita huku zilianza kwa habari ya makanisa. Zikainuka vita tena kanisani, kanisani watu hawaelewani, maneno sijui vurugu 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 vurugu. Kumbe ni shetani anataka yani aondoke na kanisa. Sasa hapo imefikia tu ameshindwa, amesarenda, anataka basi asiondoke mikono mitupu, asiniache hivi hivi. Basi mwisho wa siku vurugu zikaanza. Mimi nikawa nawaambia hawa watu niko nao hapa nyumbani, watumishi, naambia jamani, Lucifer ameniambia nimpe walau kanisa hata moja. Na mimi nimemwambia siwezi kumpa kanisa. Na hii inaonekana ni baada ya kuwa amenishindwa mimi kwa namna zozote kumwasi Mungu. Ameshindwa, basi anataka yani, ametafuta kila namna. Ametafuta kila namna, amenigombanisha na watu, amenitenganisha na ndugu zangu, amenitenganisha na kila kitu ameharibu, lakini anaona bado ninaendelea kumtaja Yesu. Sasa anaona kwamba nimpe kanisa, na mimi nimemwambia siwezi kukupa kanisa. Baada ya hapo amekuwa, nimesikia amekasirika sana. Kwa hiyo tuombe, tuombe. Nikawapigia watu wa kanisa la Dar es Salaam, na wakati huo sasa tulikuwa tuna kanisa tena Mwanza, mchungaji ameshaenda. Nikampigia nikamwambia, Pastor, Lucifer ameniambia nimpe kanisa moja, kwa hiyo ombea sana kanisa lako. Nikampigia pastor Dar es Salaam, ombea sana kanisa lako. Huku tukawa tunaomba sana, tunaomba sana. Vita zikaanza kuinuka kanisani, vita huku zikainuka, nikasimama, tukaomba, zikashindwa, zikahamia Mwanza, zikashindwa, zikahamia Dar es Salaam kwenye lile kanisa. Sasa kule kanisa lile likaanza kupita kwenye muyumbo, zikaanza kupita kwenye msukosuko mkubwa sana, yani mkubwa sana. Nikawa naenda kule nasuruhisha, narudi wapi? Mchungaji analalamika, mimi hawaniheshimu, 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 hawaniheshimu. Nikienda kule nalalamika, nawaelekeza, unajua wakati mwingine mpaka nasimama kwenye nafasi ya kufoka na kukemea na kukaripia. Huyu ni kiongozi wenu, anasema mama, sisi tunamheshimu sana, tunamheshimu. Anataka tufanyeje? Na ukiangalia unaona kabisa unamheshimu, unaona kabisa shetani amesimama upande huu sasa wa mchungaji. Sasa hapa kuna nini? Shetani akapitia madhabahuni, yani sio kwa waumini, akapitia sasa kwa watumishi wa madhabahuni. Sasa siku nimeenda kule, nimesuruhisha, tumezungumza, yameisha, tumepata amani. Nikaingia kanisani kuhubiri siku ya Jumapili. Kabla sijahubiri namwambia Mungu niambie kwa habari ya hili kanisa. Kanisa liko salama, kanisa lina shida gani? Mungu ananiambia kanisa hili Unaona kilichopo? Unaona kwanza kabla sijaenda niliwahi kumpigia mchungaji kule. Nikamwambia pastor, ombeni sana kanisa. Nimeona kuna kiumbe cha ajabu kinapanda kutoka kuzimu na kinapandia popo kwenye eneo la kanisa, kanisa liko juu yake, na lengo ni kuja kupasua kanisa. Naomba muombe sana, hiki kiumbe kina nguvu sana. Nikamwelekeza namna ya kuomba. Sawa mama, tunaomba. Kumbe pastor alikuwa anasikia wala hafanyi, kwa sababu alikuwa anataka madaraka. Yani sielewi, alikuwa anataka tu labda nimwambie basi kanisa chukua, nimekupa. Ni bora angeniambia uwazi. Madaraka aliyokuwa anataka nilimpa kila kitu. Mimi nimekubali kubaki kijijini, ye yuko Mwanza, mwingine yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Mwanza. Mimi nimekubali kubaki Kasulu, na ni kwa sababu Mungu hajaniambia niende huko. Kule nimefungua wao, mradi injili ihubiriwe, watu wamjue Mungu, nitakuwa naenda kuzungukia na mimi nawasaidia kazi, lakini injili ihubiriwe. Basi tumetembea hivyo. Sasa mwisho wa siku nikaenda, naenda namwambia Mungu niambie kwa habari ya hapa. Mungu ananiambia unaona yule kiumbe tayari ashafika. Naona kuna mguu mmoja umeingia kanisani, yani shetani alishaingiza mguu mmoja kanisani. Mguu wa ajabu unatisha, utafikiri ni mizizi, sijui ni kiumbe gani cha ajabu sana. Halafu ananiambia unaona huu mpasuko yani huu mpasuko huu umeanzia rohoni, yani huu mpasuko huu shida ni rohoni. Basi baadaye nikaambia, nikawa nimesema pale, tukawa tumeomba pale kanisani, nikafundisha, tukaomba sana. Halafu nikawaachia maelekezo, nikamwambia mfunge siku, sikumbuki niwaambia wafunge siku ngapi na waombe kwa ajili ya kungoa ule ufalme ambao unaingia pale. Maana shetani akiingiza mguu anaingiza ufalme wa giza. Sasa mimi nikawa kama kesho yake narudi huku kwetu Kasulu, nikarudi. Nilivyorudi nikidhani kwamba wanaendelea, kumbe nilikuwa nikitoa maelekezo mchungaji hafanyi wala hafati. Tumeendelea hivyo. Baadaye migogoro inaendelea, migogoro, wale watoto wako wananiita, mama njoo, mama njoo, huku kanisa linaharibika, mama njoo, kanisa linakufa, mama. Nawapigia simu pale pale kuna mchungaji msaidizi na mchungaji kiongozi. Jamani, huko kanisa linaendeleaje? Mama usiwe na wasiwasi, kanisa linaendelea vizuri. Mbona nasikia lawama hizi na hizi? Mama nisikize mimi, mimi si mchungaji wako umeleta hapo unaniamini yeye. Sasa nisikilize mimi. Hawa ni watoto, wakati mwingine tunawaonya hawataki kuonyeka, ndio hivyo wanalalamika. Naambia basi sawa, endeleeni, naendelea kuwaombea. Mwisho wa siku nikawa nimeenda. Nilivyoenda nikakuta kuna shida kubwa, yani ile shida imekuwa kubwa, yani kuna hawaelewani, yani kama kuna makundi, kuna mgawanyiko ndani ya kanisa. Sasa ikabidi nikae tena nirekebishe. Mungu namuuliza, ananiambia huu mpasuko, yani ikafikia hatua ule mpasuko hadi kanisa lilitoa kreki kuanzia madhabahuni mpaka kule mwisho wa mlango, lilionyesha kreki moja hivi, yani mpasuko, yani kama vile pamepasuka mpaka kule kwa kuna mstari wa mpasuko. Ikaonekana pale panatakiwa pajengwe, pafanyeje. Namuuliza Mungu, ananiambia huu mpasuko ni kwa sababu ya mtikisiko wa hiki kiumbe wakati kinapanda, na huu mpasuko ndio umeolipasua hili nini kanisa. Kwa hiyo shida hapa ni iko rohoni, ombeni. Basi tukaanza maombi pale, tukaomba, na kwa sababu mimi nilikuwa naenda muda mchache, nawahi kuja kwenye majukumu mengine huku huku, namwachia majukumu mchungaji. Mchungaji kumbe nikiondoka havifanyi vile nilivyomuelekeza. Basi tumeenda, shida ikawa kubwa sana, shida ikawa kubwa sana. Ikafikia hatua sasa nataka kwenda, wananizuilia, hamna kuja huku mama, wala usije, tuko salama, tuko salama. Lakini waumini wengine wananipigia simu, mama njoo, mama kanisa linakufa. Nikiwauliza wachungaji wananiambia mama wala usije. Imefikia hatua sasa nasema nataka nije, wakaniambia sasa hausi. Yani ndipo wakanifungukia, wala usije, na kanisa kuanzia leo sio la kwako. Kanisa lile ambalo mimi ndio nilikuwa mwanzilishi wake nikanyang'anywa, akapewa mchungaji ambaye mimi nilimpeleka pale kwa matusi mengi sana, kwa matusi mengi sana, nikatukanwa sana, yani ndio wakaonyesha sana makucha, wakanitukana mno hapo sasa. Yani ukweli, kwa sababu kulikuwa kuna gharama nzito sana ya maombi. Unajua wakati mwingine mimi nasemaga bora gharama ya fedha kuliko gharama ya maombi. Gharama ya maombi ina maumivu makali sana. Gharama ya maombi na maumivu makali sana. Niliumia kupita kawaida. Nikatukanwa, nikanyang'anywa kanisa, nikanyang'anywa kila kitu, nikazuiliwa, na sikuwa na ujasiri wa kwenda kulidai lile kanisa tena, kwa sababu nilikuwa sina hati ya lile eneo. Sikuwa nimekumbuka kubadilisha jina kama walivyoniambia mapema, sikuwa nimekumbuka. Nikawa nimetulia tu.
Sasa nikasema basi mimi Mungu, wewe ndio ulinipa hawa watoto, wewe ndio ulinipa hilo kanisa, wewe ndio ulinipa kila kitu. Mimi yote nayaachia mikononi mwako, siwezi kugombana kwa kuwa wewe ndio ulinipa, wewe utanipa tena, ninaamini hivyo. Basi nikawa nimetulia, lakini ilikuwa haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, ukweli haikuwa jepesi, ilikuwa zito mno, kwa sababu niliwekeza nguvu kubwa sana ya kiroho kwenye lile kanisa, nikiamini kanisa hili litakaposimama litainua na makanisa mengine. Kwa hiyo niliumia mno, na nilikuwa nikiwaombea sana wale watu ambao walikuwa walinitukana kwamba mimi, walinitukana matusi mabaya sana sana, kiasi ambacho hata sikuamini kama ni wale niliokuwa ninawaombea kiasi kile. Ninafunga sana kwa ajili yao, siri sinywi, wakati mimi siri wao wanakula bata, wanakula raha, mimi nafunga wao wafanikiwe, lakini leo malipo yanakuwa yaliniumiza sana. Likawa ni jaribu tena lingine zito, hilo likanifanya nifikie hatua ya kusema sasa kama utumishi ni hivi, mimi basi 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 basi. Maana tangu nimefungua kanisa sijawahi kupata amani ya huduma, sijawahi kupata. Ndio unaona kuna matumaini, kuna wakati unaweza ukawa na uhitaji, unapata mahitaji, lakini vita zake ni kali kupita kawaida, ni ngumu mno. Basi nikawa ninaugua maumivu makali sana, nililia sana, nililia kweli kweli, nililia sana, nililia mno. Sikuamini, yani nikisema hivyo naamini waliopita hapa nilipopita wanaelewa. Ni watu ambao niliwagharamikia sana, kutoka kuwakuta kwenye shinge hawana hata mia, wanalala njaa. Tulikuwa tunaenda kushenya kuni wote, mimi tunawaombea, tukimaliza tunaenda kukusanya kuni, tunabeba kuni wote, tunasompa maji yale ya kulipia 200 200 madumu, wanaenda kukopa, tunakula. Nikavumiliana nao kwenye shida, kwenye raha, mpaka Mungu akawafanikisha, nikiwa nawaombea sana sana kupita kawaida. Sidhani kama kuna watu nimewahi kuwaombea kama wale. Na Mungu akasikia maombi yangu akawafanikisha kwa kiwango mpaka kuitwa mabilionea, yani mamilionea kweli kweli. Sasa kweli wamenigeuka kweli kweli, nilikawa na maumivu, nikawa na maswali kweli, nakumbuka mengi niliyoyafanya kwa ajili yao, jinsi ambavyo yani nimekubali maumivu, mateso nini kwa ajili yao. Na leo haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana. Kanisa wakatoa bango la kanisa lile la kwetu, kwa nimeweka Ebeneza International Church, wakaweka la kwao, wakaungana na mchungaji ambaye mimi nilimchukua hapa, alikuwa na miezi tu miwili hapa kanisani kwangu, nikampeleka. Basi nikaugulia maumivu. Hapo ndipo nilikuwa jaribu zito tena kwangu. Sasa nikakasirika, nikasema mimi naacha vya utumishi hapa, natangaza tu kanisa halipo, watu warudi kwenye makanisa yao, mimi sitaki tena. Sitaki tena, mimi sitaki. Sasa nikawa nawaza narudi kusali wapi? Mimi siwezi kurudi kwenye kanisa lile nililokuwa nasali, siwezi kurudi kule. Sasa nitaenda kusali wapi tena? Taenda wapi ambapo mimi nitamuona Mungu kwa viwango vya juu? Mimi nikawa nawaza hata nikirudi kwenye ile kanisa nitaanzaje, nitasemaje? Mimi nitaonekana nimeshindwa kazi. Mimi hata kama wala sitaki kuendelea, bora niseme nimeshindwa, lakini nibaki sasa na uhuru, nimechoka. Basi nilivyokuwa hivyo, niko katika hali mbaya sana. Siku moja nikawa naumwa, yani naumwa kabisa, pressure nini nini. Nikaanza kunywa dawa. Na sasa hivi mimi kwani nimefikia hatua ya kuanza kunywa dawa za pressure, mimi nimekuwa mbovu tena kunywa? Hapana, nikaanza kutaka kupambana na ile hali. Siku moja mtoto wa dada yangu ameolewa Dar es Salaam, akanipigia simu usiku wa manane. Nikapokea simu, akawa analia hadi anashindwa kuongea, anaongea hadi anashindwa kuongea, anaongea anashindwa kuongea. Hey, ni nini wewe, mbona unaongea unashindwa kuongea? Ni nini? Nikamwambia basi lia kwanza, ukitulia utanipigia tena. Baada ya muda mimi mwenyewe nikampigia. Nilipompigia nikamuuliza kuna shida, akasema nimeota ndoto nzito, nimekuona wewe umekufa huko kwenye jeneza tunakuaga, afu sauti inaniambia msilie, mimi ndo nimemchukua kwa sababu ameshindwa kuifanya kazi yangu. Basi nikawa nimemwambia mwanangu, niombee sana, niombee sana, nina kipindi kigumu mno mno mno, niombee sana, niombee mno, niombee sana. Basi na mimi nikawa yani sikuomba, siwezi, nipo tu nabaki nasubiri tu huruma za Mungu. Baadaye siku hiyo ikapita. Siku iliyofuata Yule mtoto kumbe alichukua mzigo wa kuniombea. Siku wa pili, usiku wa manane, akawa ameamka yuko ananiombea. Mimi nimelala sina habari. Akaomba, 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 akaomba. Ghafla Mungu akamfunulia. Akamfunulia picha. Alipomfunulia akaona picha mimi niko yani akaona picha watu wamesimama upande wa kulia na kushoto, malaika huku, malaika huku, malaika wamevaa nguo nyeupe, katikati njia, mbele mbele kukawa kuna duara, yani wakawa wamejenga kama duara fulani hivi. Mimi sasa nikaonekana niko napita katikati ya wale watu, nimebeba mtoto lakini nimechoka sana, nimejaa vumbi sana, nimechoka mno. Nimefika pale nikasimama katikati. Niliposimama katikati, mbele akawepo Yesu. Ilionekana zile ngazi anasema zile ngazi ilionekana ulikuwa una uzoefu wa kuzipanda mara kwa mara, lakini siku hiyo ulikuwa huruhusiwi kupanda. Nikasimama pale katikati. Nilivyosimama pale katikati, Yesu amenikasirikia. Akaniambia kwamba kwa sababu kazi imekushinda sasa ninakuchukua. Alivyoniambia hivyo, yule binti akaanza kulia, akasema usimchukue, mbona bado tunamhitaji? Na yeye anasema akajiona niko naye pale, akapiga magoti akaanza kuomba toba. Akaomba toba, akaomba, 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 kazi bado ndo kwanza inaanza, akaomba, akaomba, akaomba. Alivyoomba, baadaye Mungu akatoa msamaha. Nikapewa siku 3 kutubu. Kama kesho yake nikaanza toba. Nikatubu. Ile toba niliendelea nayo muda mrefu sana, sikutubu siku 3, niliendelea nayo siku nyingi. Nikamwambia Bwana Yesu nisamehe. Basi nikaendelea hivyo, lakini huku nyuma nimezungumzia habari za moyo. Moyo ukasimama, moyo ulivyosimama nikaendelea hivyo. Sasa siku moja Yesu, wakati ule mkono unakamua ile damu, ulivyokamua ile damu, huku damu nyingine mpya inawekwa, huku nyingine chafu inaondoka. Siku 3 nikapata nafuu, nikapona. Nikamwambia pasta, leo nitahubiri mimi. Pasta akaniambia mama utaweza? Nikamwambia nitaweza. Utaweza mama, utaweza kusimama miguu, moyo. Yaani wakabaki wana wasiwasi na mimi. Nikamwambia nitaweza. Basi nikawa nimeandaa ujumbe. Ilivyofika majira kama ya, ilikuwa ni siku ya ibada ya siku za juma ya katikati, siku ya Alhamisi. Nikaandaa ujumbe. Wakati imefika saa 7, saa 9 natakiwa niingie kanisani, moyo ukagoma tena ukasimama. Ulivyosimama pumzi haitoki. Nikaingia hapa ndani, nikalala hapa kwenye viti, nikawasha feni mpaka mwisho, nikakaa hapo. Niko nahangaika, natafuta hewa, natafuta hewa haitoki, pumzi imegoma. Ghafla nikauona moyo wangu umesimama tena kwa mara nyingine. Halafu nikauona moyo umekuwa mweusi kama mkaa. Halafu kule ndani mapigo ya moyo yanavyopiga, yani kama vile saa, yani mshale ambao saa ambayo imekosa betri, mshale unaenda hivi, una mwisho ukawa umesimama. Moyo ukasimama tena. Sasa pale penyewe niliona kabisa hapa nimefika mwisho, hapa haiwezekani kupona tena. Imani yangu na mimi ikatindika. Nikamwambia mume wangu, naomba kwanza, nikamwambia mume wangu, nikamwambia Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Nikamwita mume wangu nikamwambia naomba unitafutie sadaka. Nitafutie sadaka nitoe kabla sijafa. Nikamwambia kimbia benki kaniletee shilingi 300,000 nitoe sadaka kabla sijafa. Akawa anajizungusha, nikamwambia kimbia, yamkini hata usinikute, yamkini hata usinikute mume wangu. Akakimbia na pikipiki akaleta shilingi 300,000, nikaweka bahasha 3. Kila bahasha nikaweka 100,000. Nikamwambia Mungu, hii ni sadaka yangu ya shukurani. Kwanza ulinipa neema miaka yote tangu nimezaliwa napumua bure. Leo ninatambua thamani ya pumzi. Thamani ya pumzi. Kumbe kukosa hewa kuna gharama kiasi hiki. Kwa hiyo hii ni sadaka yangu ya shukurani ya pumzi tu. Nimepumua bure mpaka leo, ambapo Mungu leo naona ni siku yangu ya mwisho. Na kushukuru kwa ajili ya pumzi. Halafu hii sadaka nyingine Mungu ni kwa ajili ya kuondoa nadhiri. Yamkini kuna nadhiri niliziweka nikashindwa kuziondoa. Kupitia hii sadaka naomba kutangua nadhiri zote. Na hii sadaka nyingine ikikupendeza Mungu kwa ajili ya kazi yako, unipe uhai niishi.
Kwa ajili ya kazi yako. Nikapiga magoti hapa kwa shida. Nikaomba, nikaomba. Nilivyoomba, nilivyokuwa ninaomba nimepiga magoti, nikasikia moyo unarudi kupiga kwa kasi. Nikashtuka, ukaanza kugonga tena, ukaanza kugonga tena. Mungu akarudishia tena uhai. Alivyonirudishia tena uhai, nikapata nguvu. Wakati huo kila mtu anahangaika hapa, yani wanaona mama anaondoka, mama anaondoka. Baada ya hapo nikaenda kuhubiri kanisani. Nilihubiri, naamini sidhani kama kuna namna, kuna siku nilihubiri ama nitahubiri kama vile tena. Nilifundisha neno la Mungu kwa namna ya ajabu sana, nikiamini kabisa ninamaliza, ninaenda kufa. Nilivyotoka pale madhabahuni nimemaliza kuhubiri, sikuweza kuhimili kusubiri mpaka maombi. Nilivyotoka tu madhabahuni nimerudi huku ndani, nataka kuingia kupanda hizo ngazi niingie ndani, nikashindwa. Nilivyoshindwa nikakaa hapo, pumzi tena ikakata. Nikaomba, naombeni mnikimbize hospitali haraka sana, mnipeleke hospitali, mnipeleke hospitali. Wakanipeleka hospitali, gari ikaitwa hapa, taxi ikanipeleka mbio, amewasha AC, dereva amefungua vioo, amewasha AC, lakini hewa ni ndogo, anakimbiza gari. Namwambia peleka polepole, tutafika, mimi sifi, peleka tu polepole. Mama una hali mbaya. Tunafika pale hospitali, manesi wanakimbia, wanahangaika, wanatafuta, wananipima hivi, mapigo ya moyo hawayasikii. Hawakuniambia, walikuja kuniambia kama kesho yake. Lakini ninaongea, unajisikiaje mama, unafanyeje? Wakanichoma sindano haraka haraka, wakaniwekea madripu, wakafanyeje? Sasa wanashangaa, mbona huyu anaongea lakini hapumui, hana mapigo ya moyo hatuyasikii. Wakanipima pale. Sasa walivyonifikisha pale nikaanza kuona vile Mungu anionyesha, wakanipeleka, wakaniweka kwenye kitanda, wakaanza kulisukuma, baadaye wananiweka kwenye wheelchair, wananipima huku na huku, wananichoma masindano, zile picha zote zikatimia, zikatimia. Baada ya hapo nikiwa pale pale hospitali, daktari ananihudumia, naona na malaika wanakuja wananihudumia. Sasa nikawa nacheka, wanashangaa. Baada ya muda mchache, yani kama dakika 10 tu tayari nimepona. Nawaambia nirudi nyumbani, akasema hapana, huwezi kurudi nyumbani na hali ulionayo. Subiri mpaka kesho. Kesho yake nawaambia jamani, mimi nataka kurudi nyumbani. Kwanza naomba umeshakunywa chai? Naambia hapana, nimefunga. Kwa hali ulionayo unatakiwa unywe upate hata kitu cha moto, kwa sababu picha tuliyokupiga tunaona huku ndani chembe chembe za damu, yani njia za damu, kuna damu zimeganda, mirija ya damu. Yani moyo haupiga, kunaonyesha kuna chembe chembe za damu zilizoganda. Nikacheka tu moyoni kwamba ulikuwa umeganda moyo mzima, sasa sembuse hizi chembe chembe za damu. Kwa hiyo Mungu akanitendea muujiza wa ajabu sana. Nilikuwa nimekufa, Mungu akanirudishia uhai kwa ajili ya kazi yake. Mungu akaniponya kabisa. Wakati nimeenda kufunga lile shimo, nilivyotoka kufunga lile shimo, hapo ndipo Mungu aliponiambia. Wakati huo namwambia mume wangu, mimi sijielewi. Hivi mimi unaniona ni kiumbe wa kawaida? Mimi mbona nashindwa kujielewa mimi? Mbona najiona kama vile mimi sio kiumbe wa kawaida? Pale siku hiyo alfajiri saa 11 kuna vitu niliviona wapendwa, kuna vingine hapa siwezi kuwaambia, siwezi kusema, ni vitu vya ajabu sana ambavyo niliviona vya ajabu sana, na vingine vimewalenga kabisa watu wengine, watumishi wa Mungu, siwezi kuvisema. Lakini siku hiyo Bwana Yesu alikuja akaniambia, sasa umeshinda, na kuanzia leo wewe sio nabii wa kawaida, wewe ni nabii wa kimataifa. Akaniambia vitu vingi, akaniambia viandike hivi kama kumbukumbu. Nikawa nimeviandika. Baada ya hapo nikaanza kutembea na sana, nikaanza kuhudumiwa, wanakuja malaika, wananiondolea hiki, wananiondolea hiki, wananiondolea hiki, wanaondoa ile mitambo, wanaondoa hiki. Yani nachotaka kusisitiza hapa napokwenda kumalizia ni kwamba sasa hivi niko vizuri, namshukuru Mungu, na sasa ninafanya kazi ya Mungu vizuri, na nazungumza na Mungu, ananipa maelekezo, ananipa nini, yani kila kitu kiko vizuri. Namshukuru Mungu, nimeshinda kwenye eneo hilo, japo safari bado ni ndefu, vita bado ni kali. Dunia ya leo haitaki kuona watumishi wa Mungu ambao, yani wale watumishi wa Mungu walioharibika wanataka na wao wasife peke yao. Yani wamekuwa kama shetani ambavyo aliona kwamba amefukuzwa kwenye bustani ya Edeni, ameukosa ule uzuri wa mbinguni, anataka kwenda kuzimu na watu, jehanamu na watu. Na hawa walioharibiwa tena na wao wanasema hatufi peke yetu, na wao wanataka kuwaharibu watumishi wengine wa Mungu ambao nao ni wa kweli. Kwa hiyo nachotaka kusema leo ni kwamba Wapo wale watu ambao nimezungumza kwamba wapo kule, niwaambie ukweli, wamefungwa. Yaani wamefungwa vibaya sana kiasi ambacho huwezi kumwambia mtu wa kule kwamba huko sio kuzuri akakuelewa. Kikubwa tuwaombee. Na mimi Mungu, sehemu ya majukumu ambayo Mungu amenipa ni mojawapo ya hayo. Niwaombee watu wa namna hiyo watoke huko, kwa sababu wameenda wakiwa wanajua Mungu yupo, na ukiangalia kwa macho ya kibinadamu huwezi kuamini kwamba hapa Mungu hayupo. Unaona, yani ni neno la Mungu, Biblia ile ile, Yesu anatajwa ni, lakini hakuna Mungu pale ambaye ni Mungu aliye hai. Ni Mungu ambaye ni Mungu wa bahari, Mungu wa miungu. Kwa hiyo tuwaombee sana hao watu, wamefungwa kwa namna ya ajabu sana. Watu wamechukuliwa nyota zao, vipawa vyao. Yani hawa watumishi unaona na nguvu nyingi, ana nini, anatumia hata kipawa chako wewe ambaye uko huko chini. Anatumia hadi nyota yako wewe ambaye uko huko chini. Anatumia baraka zako, yani kila kitu amenyang'anya wanyonge, wanavitumia wao. Wanaonekana ni watumishi wa Mungu waliobarikiwa sana, pana. Kumbe wamechukua hivi vya wadogo wadogo, wameunganisha, wanatumia wao. Kwa hiyo unakuta wanafanya vitu vikubwa na sisi tunawakimbilia, kumbe hakuna Mungu hapo. Kwa hiyo tuwaombee. Na wewe ambaye leo upo umeokoka, mimi nakushauri omba sana, soma neno sana, usitake tu miujiza, soma neno, kwa sababu wengi wamepotelea kwenye miujiza. Hawamtaki Mungu halisi, hawataki kusoma neno, hawataki shida, hawataki kuhangaika, wanataka miujiza ya simple tu ya rahisi rahisi ambayo hawaihangaiki. Na kwa Mungu hakuna kitu ambacho hakina gharama. Iwe ni upako, hata si watumishi wa Mungu tunataka upako, lazima kuna gharama ambayo tutaibeba ili kufikia huo upako. Iwe sijui ni mafanikio, ziko kanuni za kimafanikio. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hayo yamepita, yalikuwa ni sehemu ya madarasa kwangu. Naamini yani ninamshukuru Mungu pia kupita katika hayo. Nimekutana na mengi, nimejifunza mengi na ambayo yataniimarisha katika utumishi wangu mpaka kule nitakapoenda. Yani mpaka miaka yangu yote ya utumishi nimejenga msingi huku. Mungu, namshukuru Mungu amenifundisha mapema kuliko kwenda kunifundisha huko mbele, yamkini ningepoteza mwelekeo. Kwa hiyo mafundisho ya leo yamenifundisha na yameniandaa kuwa mtumishi bora baadaye na kuanzia leo hata huko mbele. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya haya madarasa, na leo niko naendelea kumtumikia Mungu, na kwa hiyo ninawaalika tena tuendelee na kazi ya Mungu. Sasa hivi nimekuwa makini, Yesu aliniambia tangu mwanzo yeye ni baba yangu wa kiroho. Sasa ile zile hali za tamaa za kutafuta tu baba baba, paka akawa ananiambia kwani Musa baba yake wa kiroho ni nani? Elia baba yake wa kiroho ni wengi niliwafundisha mimi, kwani usitulie mimi umeniuza nini nikashindwa kukujibu? Kutokutii kwangu ndiko kulinifanya niingie huko. Kwa hiyo nakushauri hata wewe mtumishi wa Mungu ambaye leo unapita una huduma, labda unapita kwenye misukosuko. Kipindi cha misukosuko ndio kipindi ambacho Yesu watumishi wengi anasema walimuacha. Kwa hiyo vumilia, hakuna majaribu ambayo hayapiti, yanapita. Hata hapo unapopita yatapita. Yaani kikubwa ni kuvumilia na kuridhika na hali ambayo uko nayo. Mimi ningetaka kuwa tajiri bilionea leo, ningekuwa miaka mitatu yangu ya huduma ningekuwa na makanisa makubwa sana. Lakini kwa sababu ya kutokukataa hayo na kusubiri Mungu mwenyewe afanye, nimesubiri, nimevumilia, hayo yote yamepita, na ninaendelea kuvumilia nikiamini kwamba mazuri makubwa yako mbele ambayo Mungu mwenyewe ameniandalia. Naomba mzidi kuniombea. Vita ni kali sana. Watumishi wa Mungu, shetani hataki watumishi wa kweli, anatafuta kila namna na kila mbinu, hata kwa kuwachafua kwa majina mabaya, mradi tu awapoteze kwenye lengo. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuombeana, na ninawaalika sasa tuendelee na kazi ya Mungu. Haimaanishi kazi ilisimama, kazi iliendelea, na ndio maana nimesema kwamba ninahisi kuna wakati Mungu alivaa sura yangu na kuja kufanya kazi. Kwa hiyo kazi iliendelea, na leo tuna mwaka wa 3 wa huduma. Mafanikio yetu yako kama hivyo, kwamba maana najua mnataka amani kujua tumefikia wapi, kwa sababu mlituwezesha. Tuna kanisa hapa Kasulu ambalo linakuwa sasa, na tumefikia hatua ya kutafuta sasa eneo lenyewe kubwa kwa ajili ya kanisa. Tunaomba serikalini watupe eneo kwa ajili ya kanisa, tujenge kanisa kubwa, na tunahitaji sana support yenu, kwa sababu Watu wengi ambao wangetusaidia na wangewezesha kazi ya Mungu wameshaharibika hivyo. Kwa hiyo wewe ambaye una Mungu kweli halisi, usione ugumu kusapoti kazi ya Mungu ili tuendelee kusonga mbele na watumishi wa Mungu tubaki kwenye reli, tusije tukapoteza mwelekeo kwa sababu ya mahitaji yetu, kwa sababu na sisi ni wanadamu tuna mahitaji. Lakini mkitusaidia na kutuwezesha, tutabaki kwenye laini kuu, tutabaki kwenye njia na tutafika mbinguni salama, na nini tutawafikisha salama mbinguni. Nilikuwa nikitazama sana watu naoongoza kwamba hawa watu ni wauze, maana shetani akaniambia niuzie kanisa, niuzie kanisa, niuzie kanisa. Sasa namwambia, nawaza nauzaje kanisa? Kumbe watu wameuza makanisa, wamemuuzia Lucifer. Kwa hiyo kweli tuko salama na tunaendelea vizuri na kazi ya Mungu inasonga mbele, kanisa linakuwa, wale walioondoka wote sasa hivi wanarudi, na hili kanisa limeondoka, lakini mimi naamini Mungu yako mazuri na makubwa mengi sana ambayo aliandaa mbele yetu. Tunahitaji maombi yenu na sapoti yenu ili tuendelee kusonga mbele. Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Mtume na Nabii Genoveva. Nipo Kasulu, wilaya ya Kasulu, hapa hapa mjini. Kanisa letu moja, tawi letu liko Mwanza, tawi la Dar es Salaam ndo hilo lilipotea. Kwa hiyo tunaendelea na kazi ya Mungu na tunaendelea kusonga mbele. Tunawaalika kwa huduma mbalimbali na tunahitaji bado sapoti yenu na maombi yenu ili tuendelee kusonga mbele ili kutimiza yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Tunahitaji sana maombi yenu na sapoti yenu. Kwa hiyo tunahitaji mtushike mkono sana ili tuweze kutimiza malengo na kusudi lile ambalo Mungu amenibebesha. Amenibebesha kusudi zito kubwa. Bila maombi yenu, bila msaada wenu siwezi kufanikiwa. Naomba mnisaidie kwa maombi na kwa kunishika mkono. Naendelea na kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Namba yangu ya simu ukihitaji huduma ni 0765 14 0905, 0765 14 0905. Hiyo ni namba yangu. Ukinipata futa utanipata muda wowote, mchana usiku, napatikana kwa namba hiyo. Na sasa ninaendelea na kazi vizuri. Namshukuru Mungu, aliniambia alikuwa ananipitisha na nimeshinda kwa ushindi mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninaamini ni kwa maombi yenu watu wangu ambao mnanifuatilia na kuniombea, nawatakia kila laheri na nawaombea neema ya Mungu ikapate kuzidi kuwa juu yenu. Amen. Basi ukiwa hapa Kasulu, ukitaka kufika kwenye kanisa letu la Ebeneza, unashuka hapo mjini stendi. Ukifika mjini stendi, kama unatoka mikoani au nje ya Kasulu, unauliza, upo usafiri wa pikipiki, unaweza wakakuleta bodaboda, unauliza tu kanisa la Ebeneza kwa Nabii Genoveva, watakuleta. Lakini pia kwa wale wakazi wa Kasulu, tuko juu ya ofisi ya usalama wa taifa, tunawakaribisha wote. Basi naomba nimalize kipindi changu kwa kufunga kwa maombi. Naomba niwaombee kwa jina la Yesu. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, Mungu unaishi na kutawala milele, ninakushukuru tena na kukutukuza na kulinua jina lako, kwa sababu Bwana haukuniacha, umekuwa pamoja nami tangu Mungu uliponiita na tangu nilipoanza kazi yako. Vita ilikuwa kali, shetani alijinua, lakini Mungu wewe ulizidi kusimama nami. Asante kwa sababu ya yote niliyoyapitia, yamekuwa ni baraka kwangu na yamekuwa ni madarasa, yamenifundisha na yameniimarisha kiroho zaidi. E Mungu mtakatifu, ninapoendelea kusonga mbele, naomba uwe pamoja nami. Pia ninamwombea msikilizaji wa kipindi hiki, e Bwana, cha Promover TV, e Bwana Mungu endelee kuwa pamoja nao, usiwaache wala usiwapungukie, uwabariki na kuwapa afya njema, e Bwana. Zaidi ya yote, Mungu mtakatifu, uwasaidie Mungu apate kuijua kweli, maana imeandikwa kwamba nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Wape kuijua kweli ili kweli yako iwaweke huru, iwatenge mbali na giza, mbali na wale ambao wanajifanya ni malaika wa nuru, kumbe ni malaika wa giza. Mungu akapate kuijua kweli yako, wakakujua wewe Mungu uliye hai, wakakurudia wewe Mungu na kukuabudu wewe, wale walioko mbali na wewe. Neema yako Bwana ikawafunike na utukufu wako Bwana ukawe juu yao, na laani kazi zote za shetani zikashindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, nawafunika kwa damu yako, achilia amani na salama juu yao na katika kazi zao zote. Asante kwa sababu Bwana unakwenda kufanya, utukufu na heshima ni vyako. Wabariki hata Promover, e Bwana, huduma yao Njema kwetu e Bwana, wainue zaidi na zaidi, wape vipawa zaidi na zaidi na mafunuo zaidi na zaidi, ili Mungu aendelee kuhubiri Injili kwa njia ya ushuhuda. Na zaidi yote Bwana, si kuhubiri tu, bali wakaone maongezeko katika familia zao, katika kazi zao, katika kila eneo. Mungu akakuone wewe kwa utukufu na enzi.
PromoverTV, a home of testimonies.